Watoto wamekosa chanjo zao, kina mama kulazimika kujifungulia nyumbani, huku wagonjwa wakigeukia ima hospitali za kibinafsi au tiba mjarabu. Yote haya wakisubiri wauguzi kutamka maneno haya.
So with the powers conferred to me, with the Union Constitution and the Labor Relations Act, I hereby declare that the strike that began on 5th June 2017 is officially called off.
Japo wengi waliutaja mgomo wao kuwa baridi, ilichukua serikali zaidi ya siku 152, muda mrefu zaidi katika historia ya migomo yao, kupata lao sikio. Miongoni mwa matakwa yao ilikuwa ni nyongeza ya marupurupu yao yaliyosalia chini mno kwa muda mrefu sasa.
I hope that the nurses, wherever they are, will be satisfied with the decision we have reached today, the agreement we have reached today, resume duty as quickly as possible so that we can begin to restore services to Kenyans.
I know that the agreement may not be sometimes happy with some of our members, but I can tell them this is what we have been able to get from the government.
Nyongeza hizo ni marupurupu ya sare zao za kazi na hata huduma yao kama wauguzi pia kuzingatiwa. Hata hivyo, zawadi yao ya mapema ya Krismasi ya kukamilishwa kwa mgomo na mwafaka kupatikana itafikishwa kwao mwaka 2018 na 2019, huku wakitarajia kuongezwa 5,000 kwenye marupurupu hayo kila mwaka hadi mwaka 2020.
The contentious issues were only three, and these issues are the ones we've agreed on today. All the other issues that were not contentious then still remain and will be forming part of the CBA. I think that's the much we can tell for now. But I think most important is that we have unlocked the jam that was there, and now we have a way forward to finalizing the CBA agreement.
Wahusika wote wakikubaliana kuwa licha ya mwafaka huu kupatikana, sharti wauguzi wahusishwe katika mazungumzo katika kaunti zao za ajira ili uhusiano mwema urejee. Wauguzi wote wanatarajiwa kufika kazini ifikapo tarehe 3 mwezi Novemba saa 11 jioni. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.